Misikiti.
Kwa hiyo msikitini wanataja jina la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Na Yesu alikuwa akiingia wapi?
Msikitini.
Na wenye wanaingia msikitini ni wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hivyo dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Uislamu.
Hebu mpatie huyo ana hoja gani?
Wewe mgeni, zungumza na mwalimu.
Mgeni.
Naam. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi kwanza naitwa Nabii mtumishi wa Mungu.
Uko unaitwa?
Kwanza naitwa Nabii mtumishi wa Mungu Gideon Gabriel Ochieng kutoka kijiji cha Utie. Na eneo hii nikiwa nimekuja namna hii, mimi ni mtu wa Mungu ambaye anafanyia Mungu kazi zozote, ambaye binadamu wa huku duniani hawezi fanya, na hata vile ambaye binadamu huku duniani wanaweza fanya, pia bado ni kazi zangu.
Aha.
Tena nikiwa kwenye msikiti hii, vile hii msikiti yenu nimekuja nimetembelea, nikaona ni mzuri kuwatembelea. Nikikuja hapa kama mgeni, lakini hiyo ni majina, hiyo ni jina tu, ila kwa msikiti kama hii haimaanishi mimi ni mgeni. Ukuja leo hiyo haimaanishi mgeni, na wala haimaanishi mimi ni mgeni, ila mimi ni
Kwa hivyo
kwa ufupi,
kwa ufupi umesema wewe ni nabii.
mimi ni nabii.
Wewe ni nabii, mpatia wewe. Mwalimu, Hosea 9:7 tumepata nabii.
Inasema kitabu cha Hosea ni nabii.
Naam.
Hosea 9 ngapi mwalimu?
Hosea 9:7
Inasema 9:7.
inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, siku za kupatilizwa zimekuja,
Safi. Siku za kufanya nini?
za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Na
Israeli atayajua hayo, hayo.
atajua nini?
Huyo nabii, huyo nabii, huyo nabii ni mpumbavu.
Hebu mpe wewe, umesikia mtu mwenye anajiita nabii ni nani?
Kusema
Nakuuliza, umesikia mwenye anaitwa nabii anajiita nabii ni nani? Hebu turudie.
hiyo ni matusi.
Sasa mimi nimesema na Biblia, na mimi nimesema wewe ni nabii ama wewe nimesema wewe ni nabii?
Kusema kwamba mimi ni nabii inamaanisha, ngoja nikwambie,
Uko na roho? Uko na roho? Nakuuliza, uko na roho?
kusema kwamba mimi ni nabii inamaanisha mimi ni mfuasi.
Nakuuliza, uko na roho? Nakuuliza, uko na roho?
Hiyo inamaanisha, ngoja kwanza nikwambie,
Nakuuliza wewe, ninakuuliza unijibu uniambie, uko na roho?
sijajieleza bado, sijajieleza,
Nakuuliza unijibu ndio ujieleze.
sijajieleza.
Uko na roho?
Mwalimu,
Nimekuuliza swali, uko na roho?
mwalimu, mpe nafasi wako ajibu.
Haya, mimi ni mfuasi kama wale wafuasi wa Yesu, ndio maana nimejiita hivyo.
Ndio nakuuliza, uko na roho?
Nikiwa hapa siwezi kosa roho, ndio maana nimekuja.
Kwa hivyo uko na roho. Mwalimu, mpe huyo aendelee na haya. Anza.
Inasema kama ilivyoandikwa, siku za kupatilizwa zimekuja,
Siku za kupatilisha zimefanya nini?
zimekuja, siku za kulipa zimefika,
Siku za kulipa zimefanya nini?
zimefika.
Maendeleo.
Inaendelea inasema, Israeli atajua hayo,
Israeli atajua hayo.
huyo nabii ni mpumbavu,
Kwanza ulisema wewe ni nabii, wanasema nabii ni mpumbavu.
mpumbavu.
Endelea.
Huyo mtu mwenye roho
Huyo mtu mwenye anasema kama roho vile wewe.
ana wazimu.
Sasa sisi hatujadiliani na wazimu. Hatujadiliani. Toka Osabu, usimpe mic.
Mwalimu,
Usimpe mic mwalimu. Sawa. Wewe utajadiliana na wazimu utaweza?
Ama rudia andiko, sio mingi mwalimu, hebu rudia andiko kiufasaha, pole pole, taratibu. Mwalimu, rudia andiko, sio maneno yangu mimi.
Inasema siku za kupatilizwa zimekuja,
Siku za kupatiliza zimekuja,
siku za kulipa zimefika.
siku za kulipa pia zimefika.
Israeli atayajua haya.
Israeli atayajua haya.
Huyo nabii ni mpumbavu,
Mtu mwenye anasema ni nabii, Biblia inasema ni mpumbavu,
huyo mtu mwenye roho
na mtu mwenye anasema mwenye roho ana wazimu.
ana wazimu.
Sasa kujadiliana na wazimu, mwalimu, ni ngumu. Hebu tuendelee. Tumemaliza upande wa mada ya dini. Kwa hivyo mwalimu, tukiendelea mwalimu, nimejadili dini
Mwalimu, endelea tu,
kwa sababu sasa Biblia ishasema. Sasa Biblia ikishasema mimi ni nani? Mimi ni nani?
hatufai kupinga maandiko.
Mimi sipingani na maandiko.
Ni kweli
Sipingani na nini?
na maandiko.
3:5 Methali.
Inasema tumaini Bwana moyoni mwako mote, Bwana moyoni mwako mote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
3:5 Tumainini wala tusitegemee nini?
Akili zako mwenyewe, akili zako.
Kwa hiyo mimi sijategemea nini? Kwa kutotegemea akili zangu, Biblia inatuambia mtu akisema yeye ni nabii na akisema ana roho yeye ni Sasa tuendelee mwalimu.
Mpumbavu wazimu.
Mwalimu, baada ya kumalizana na topic ya dini ya manabii, ningependa tufundishe watu tufundishe watu somo ambalo linasema, je, kuna wokovu katika dunia hii au kuna kuokoka katika dunia hii? Mwalimu, unanipata?
Nimekupata mwalimu.
Sasa tuanze kufundisha. Hebu nisomee Samueli wa pili 1:3 inasemaje?
Samueli wa pili 1:3 inasema kama ilivyoandikwa.
1:3 inasemaje?
Samueli wa pili 1:3.
1:3 inasemaje?
Wacha nifike pale. Samueli wa pili nimefika, inasema kama ilivyoandikwa.
1:3 inasemaje? Na
Inasema hivi, inasema Daudi
Daudi akafanya nini?
akamwambia, umetoka wapi?
Akaongea, akauliza umetoka wapi?
Akamwambia, nimeokoka, nimeokoka,
Akamwambia nini? Mimi nimefanya nini? Neno kuokoka ikimefanya nini?
nimeokoka katika kambi ya Israeli.
Kwa hivyo kunaokoka katika nini?
Kuokoka katika hatari.
Hatari. Kwa hivyo tukisema mambo ya kuokoka mpaka tufundishe watu. Hii neno la kuokoka ina maana mbili. Maana ya kwanza tumepata ni kuokoka katika nini?
Hatari.
Katika hatari.
Naam.
Hiyo ni maana ya kwanza. Hebu nenda Samueli wa kwanza 15:19 inasemaje?
15:19 Samueli wa kwanza inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema hivi, tumepatana mimi na wewe na baba yangu na baba yako, angalia, nimekuletea zawadi, fedha na dhahabu.
Safi.
Basi nenda uyavunje mapatano yako na Baasha mfalme wa Israeli, ili niondoke mimi.
Hiyo kumi na ngapi?
15:19
Angalia 19:15 tuone.
Samueli
Wa kwanza.
Samueli wa kwanza.
Hiyo ulikuwa unasema somo wangapi?
Nilikuwa nasoma Wafalme.
Ulikuwa unasema Wafalme. Mwalimu.
Samueli wa kwanza 15 15:19.
Inasemaje? Inasemaje?
Niko pale kama ilivyoandikwa. Inasema mbona basi hukuitii sauti ya Bwana,
Mbona basi haukufanya nini?
kuitii sauti ya Bwana,
Haukutii sauti ya Bwana, bali
bali ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana
ukarukia nyara ukafanya yaliyo maovu mbele ya nani?
ya Bwana.
Endelea.
Sauli
Sauli akamwambia,
akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana,
hakika mimi nimetii sauti ya nani?
na mimi nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki.
Na mimi
Tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa, ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe waliokuwa wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu. Naam, kwa sharti wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu.
Enda 19 mwalimu, point yangu sijapata hapo. Angalia 19:15.
19:15.
Nasemaje? 19:15 nasemaje?
Hiyo Samueli wa kwanza inasema hivi: basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtizame Daudi. Akasema Leteni kwangu juu ya kitanda chake.
Akasema nini?
Inasema nipate kumuua. Hao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyongo kitandani. Hao wajumbe walipoingia, hao wajumbe na mto wa singa za mbuzi kitandani pake. Sauli akamwambia, naam, Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende, na hata ameniponya. Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia niache niende zangu, kwa nini nikuue? Hivyo Daudi akakiambia, akajiponya, akakimbia, akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwambia haya yote Sauli aliyoyatenda. Kisha yeye Samueli, yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nobi huko Rama. Basi Sauli akatuma mjumbe ili kumkamata.
Tulia. Kwa hivyo haya ni matukio ambayo watu waokolewa kutokana na hatari hapa duniani. Kwa hivyo hapo tumepata katika Biblia ya kwamba kuna kuokoka kutokamana na nini? Kutokamana na hatari. Hebu tuangalie Qur'ani nayo inatuambia nini? Sura ya pili aya yake ya 21 nasemaje?
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema ili tufanye nini?
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, Mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kuokoka.
Enyi mlioamini, tufanye nini? Enyi mlioamini, tumche Mwenyezi Mungu ili tufanye nini?
Tupate kuokoka.
Kwa hivyo kuna kuokoka baada ya kumcha nani? Na kuna kuokoka katika nini? Katika hatari. Sasa hii wokovu ambao watu wanasema ya kwamba tunaokoka katika dunia ni wokovu wa hatari ama ni wokovu wa baada ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu? Hebu tumuulize Yesu. Yesu anasemaje kuhusu hili jambo? Kitabu cha Mathayo 19:16 inasemaje?
19:19:16 Kitabu cha Mathayo Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa, tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Inasemaje? Tazama, kuna mtu mmoja mkubwa alimwendea Yesu akamwambia,
Mwalimu, nitende jambo gani Bwana
alimuuliza Yesu ya kwamba mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Akamwambia, kwa nini wewe unaniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja.
Anasema aliye mwema ni nani?
Ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
lakini ukitaka kuingia katika uzima, basi zishike amri.
Akamwambia ukitaka kuingia katika uzima wa milele uzishike nini?
Amri. Akamwambia vipi?
Akamwambia ni vipi amri vipi? Wapi?
Yesu akasema,
Yesu akamjibu kwa kusema
ni hivi, usiue,
jambo la kwanza usiue, jambo la pili usizini, jambo la tatu usiibe, jambo la nne usishuhudie uongo,
usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
jambo la tano waheshimu baba yako na mama yako,
na mpende jirani yako
la sita mpende jirani yako kama vile unavyopenda nafsi yako.
kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia,
Yule kijana akamwambia Yesu,
haya yote nimeyashika,
haya yote ambayo umeniambia nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena?
nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
ukitaka kuwa mkamilifu,
wewe ukitaka kuwa mkamilifu,
uenende Ukauze ulivyo navyo,
Nenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini,
uwape maskini, nawe utakuwa na hazina
nao utakuwa na hazina wapi?
mbinguni.
Endelea.
Kisha njoo unifuate.
Kisha njoo nifanye nini?
Unifuate.
Endelea.
Yule kijana alipoyasikia maneno yale,
Yule kijana aliposikia yale maneno ya Yesu, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu huyu kijana alikuwa na mali nyingi.
akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akamwambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akamwambia, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini ya kwamba nawaambia ni bibi,
amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
itakuwa vigumu tajiri kuingia katika nini?
Ufalme wa mbinguni.
Endelea.
Nawaambia tena,
Akawaambia tena,
ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano
itakuwa rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Wanafunzi wake waliposikia
Wanafunzi wa Yesu akina Petero waliposikia hayo maneno walishangaa mno, kumbe kuingia katika ufalme wa Mungu ni mzigo tu hivi.
walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Wakasema nini? Wakamuuliza Yesu, kama ni hivi, ni nani awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho.
Yesu akawakazia macho.
Yesu akawakazia macho,
Yesu akawakazia macho, akawaambia nini?
akawaambia, kwa wanadamu, kwa wanadamu, kwa wanadamu
Kwa wanadamu hili jambo la kuokoka kwa wanadamu, ina maana mwanadamu hawezi akafanya nini?
hilo haliwezekani kuokoka,
Mwanadamu hawezi akafanya nini?
kuokoka, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Bali kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ndiye anafanya nini?
Anaweza kuokoa.
Mungu ndiye anaweza kuokoa. Kwa hivyo mwanadamu hawezi akaokoka. Anayeokoa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwalimu, hebu tuendelee. Hii kuokoka ambaye haiwezekani kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu. Ni wakati upi? Kitabu cha Petero wa kwanza 1:5 anasemaje?
Petero wa kwanza 1:5 inasema kama ilivyoandikwa.
1:5. Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu. Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za
Kwa hivyo Petro anasema kwamba watu wanalindwa na nini?
Nguvu za Mungu. Kwa njia ya imani.
Kwa hivyo duniani tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya nani?
Ya imani.
Kwa hivyo tukiwa na imani tayari tunalindwa na nani?
Na Mungu.
Endelea.
Hata mpate wokovu.
Hata tupate nini?
Wokovu uliowekwa tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Kwa hivyo wokovu utafunuliwa wakati wa nini?
Wa mwisho.
Na Yesu amesema kwa mwanadamu hilo jambo alifanye nini?
Haliwezekani.
Haliwezekani, ila ni kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na inakuwa wakati
Wa mwisho.
wa mwisho. Hebu tuangalie hii wakati wa mwisho wokovu itakuwa aje wakati wa mwisho? Nenda katika kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Danieli. Danieli ngapi mwalimu?
Danieli 12 anzia kwenyewe.
12 kuanzia penyewe.
Nasemaje mwalimu?
Wakati huo,
Wakati huo, wakati wa mwisho, wakati huo kwanza Mikaeli jemedari atasimama.
Mikaeli atasimama, Jemedari mkuu,
Huyo Mikaeli ni jemedari mkuu atasimama,
asimamaye upande wa wana watatu wako,
amesimama katika wana wanne wangapi?
Watatu wako.
Endelea.
Na kutakuwa na wakati wa taabu,
Siku hiyo itakuwa wakati wa nini?
Wa taabu.
Wakati wa taabu.
Mfano wake
Mfano wa siku hiyo
hawakuwa tangu ilipoanza kuwako taifa,
haijawahi kuwepo tangu Mwenyezi Mungu aanze kuumba nini?
Taifa.
Endelea.
Hata wakati huo huo,
Hata wakati huo huo,
na wakati huo watu wako,
na wakati huo watu wako, watu watafanya nini?
wataokolewa, Wataokolewa
Wataokolewa watu wakati gani?
Siku za mwisho.
Siku za mwisho. Endelea.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile,
Kila mmoja ambaye ataonekana ameandikwa katika kitabu gani?
Kitabu kile.
Hicho kitabu tutakiangalia baadaye. Endelea.
Tena wengi hao walalao katika Inasema walala katika mavumbi ya nchi
Tena wengi wao Wengi wao ambao walilala katika mavumbi ya nchi, watu watafufuliwa,
wataamka, wengine wapate uzima wa milele,
wengine wafanye nini?
wapate uzima wa milele
Watu watafufuliwa na wengine wapate uzima wa
milele, na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele,
na wakati hao wengine watapata aibu ya kufanya nini?
kudharauliwa milele motoni.
Inamaanisha wataingizwa wapi? Endelea.
Na walio na hekima
Na walio na hekima siku hiyo watang'aa, sio watang'aa kama wakati huo, wakati wa mwisho.
watang'aa kama mwangaza wa anga wa mwisho.
Endelea.
Na wao waongozao wengi kutenda haki,
Na walioongoza kutenda nini?
kutenda haki,
Na haki tumepata ni nini?
Uislamu, watang'aa kama nyota ya milele, nyota milele na milele.
Endelea. Watang'aa kama nyota ya nini? Endelea.
Lakini wewe ewe Danieli, uyafunge maneno haya,
Haya maneno Mungu anaambia Danieli uyafanye nini?
uyafunge maneno haya,
Baada ya kuyafunga ufanye nini?
ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho,
Ukatie muhuri mpaka wakati wa nini?
wa mwisho,
Kwa hivyo haya maneno yatafanyika wakati gani?
wa mwisho.
99 aya Qur'an inasemaje?
90 na ngapi mwalimu?
99 aya ya kwanza inasemaje?
99 aya ya kwanza Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Inasemaje mwalimu?
Katika 99 sura yake ya kwanza Wacha nifike pale mwalimu wangu.
Inasemaje Inasemaje? Safi.
99 1 inasema kama ilivyoandikwa, ni msiba ugongao nyoyo,
Inasemaje? Na ni msiba ambao unafanya nini?
Ugongao nyoyo, yaani kiyama. Msiba ugongao nyoyo ni upi huo? Na ni jambo gani litakalokujulisha hata ukajua ni upi huo msiba ugongao nyoyo? Siku ambayo watu watakuwa kama madudu, watoto wa nzige waliotawanywa.
Mwalimu, 99.
99 hiyo mwalimu.
99. Hiyo nasoma sura nyingine mwalimu.
99. Oh, samahani. Suratul Muzammil, Zilzala.
Zilzalaha.
Inasema itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake
Kwa hivyo hiyo siku ya mwisho, wakati Mungu anaambia Danieli haya maneno uyapige muhuri na uyaweke, wakati watu watafufuliwa watoke kwenye mavumbi. Qur'ani inasemaje siku hiyo?
Na itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake mkubwa,
Siku hiyo itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko mkubwa,
na inasema na itakapotoa ardhi mizigo yake,
na ardhi itakapotoa nini?
Mizigo yake
Mizigo ya ardhi ni nini?
Ni wanyama, watu Katika tumbo la ardhi.
Wenye wako wapi? Endelea.
Na binadamu akasema wakati huo,
Na siku hiyo binadamu atasema wakati huo,
ina nini leo ardhi?
Leo ardhi imekuwaje? Kuna nini hii siku ya leo?
Siku hiyo ardhi itatoa habari zake.
Na siku hiyo Mwenyezi Mungu ataijalia ardhi iwe ni yenye kuongea,
kwa kuwa Mola wake ameifunulia,
kwa kuwa siku hiyo Mola wake atakuwa ameifunulia ardhi ili itoe habari zake.
Ameamrisha kufanya hayo.
Endelea.
Siku hiyo watu watatoka makaburini,
Siku hiyo watu watatoka wapi mwalimu?
Makaburini.
Ni siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Endelea.
Vikundi vikundi,
Watu watatoka makaburini vikundi vikundi,
ili waonyeshe vitendo vyao,
ili waonyeshwe nini mwalimu?
Vitendo vyao.
Endelea.
Basi anayefanya wema,
Basi anayefanya wema,
hata kwa kiasi cha uzito wa mdudu chungu,
anayefanya wema kiasi cha uzito wa mdudu chungu, Basi Mwenyezi Mungu atampa, ataona jaza yake siku hiyo.
ataona jaza yake. Na afanyaye uovu hata wa kiasi cha uzito wa mdudu chungu,
Na yule ambaye amefanya uovu mdogo kiasi cha nini?
Cha mdudu chungu, ataona jaza yake.
Cha mdudu chungu, Ataona jaza yake siku hiyo. Kwa hivyo hii ndio siku ya Kiyama, ndio siku watu wataokolewa, ndio siku watu watapewa malipo yao, lakini sio wakati huu mwalimu. Hebu nenda katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21:1 inasemaje?
21:1 kitabu cha Ufunuo Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Ufunuo 21:1 Kisha nikaziona mbingu mpya.
Inasemaje? Kisha siku hiyo
Za kwanza na nchi ya kwanza
Kwa hivyo wakati hiyo mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zitakuwa zimekwisha kupita,
zimekwisha kupita, wala hapana habari tena,
wala hata hapana habari tena siku hiyo,
wala hapana habari tena.
hapana habari tena siku hiyo.
Nami nikauona mji ule mtakatifu,
Nami nikauona, naye akauona mji ule mtakatifu ambaye ni nini?
Yerusalemu mpya,
Ni Yerusalemu mpya
ukishuka kutoka mbinguni,
ikishuka kutoka mbinguni,
ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, imewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa,
na imewekwa tayari, imewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kufanya nini?
kupambwa kwa mumewe.
Endelea.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Nikasikia sauti kubwa ikitoka katika kile kiti cha enzi ikisemaje?
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Tazama, maskani sio maskini.
Inasema tazama, kidogo kompyuta hiyo. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Tazama, maskani ya Mungu iko pamoja na nani?
wanadamu.
Endelea.
Naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Naye Mungu atafanya maskani yake pamoja na wanadamu,
nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wa Mungu, naye Mungu mwenyewe atakuwa na pamoja na watu siku hiyo.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wao.
Endelea.
Naye tena, wala maombolezo, inasema naye atafuta kila chozi
Naye tena wala Mwenyezi Mungu atamfutia kila chozi yule aliyesikia maneno yake na kupata na kukaa pamoja naye katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena.
katika macho yao, wala mauti hayatakuwepo tena
Na maana ukishaingizwa katika uzima wa milele umeokolewa, hakuna mauti tena.
tena, wala maombolezo
Endelea. Wala maombolezo haitakuwepo tena, wala kilio haitakuwepo tena, wala maumivu haitakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza itakuwa imekwisha kufanya nini?
wala kilio wala maumivu hayatakuwepo, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Endelea.
Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akafanya nini?
akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya,
Tazama, anafanya yote kuwa nini?
mapya.
Endelea.
Akaniambia, andika ya kwamba, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli,
Akasema nini? Andika nini? Haya maneno ni amani na ni kuamini na kweli.
ya kweli
Haya yote yatafanyika wakati gani?
wa mwisho.
Endelea.
Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega,
Imekwisha kuwa. Mungu ametoa amri akisema kwamba imekwisha kuwa, na yeye ni Alfa na nini?
na Omega, mwanzo na mwisho.
Yaani mwanzo na mwisho.
Mimi nitampe yeye mwenyewe inasema imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega,
Imekwisha kuwa, yeye ni Alfa na Omega, tena yeye ni mwanzo na wa mwisho.
mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu
Yeye atampa siku hiyo yeye mwenye kiu
ya chemchemi ya maji
ya chemchemi ya maji ya uzima
ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
Yeye ashindaye atayarithi hayo, nami nitakuwa Mungu wake, au atakuwa mwanangu.
naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini
Bali waoga na wasioamini na wale ambao wanachukiza na wauaji na wazinifu na wachawi na wale ambao wako wanaabudu masanamu na waovu wote,
na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waovu wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto,
siku hiyo wataingia wapi?
motoni,
Kwa hivyo wasinifu wataingia wapi?
motoni,
Waongo wataingia wapi?
motoni,
Ukiwa na Mungu zaidi ya moja wapi?
motoni,
Ikiwa utakuwa unafanya wizi wapi?
Jehanamu,
Ukiwa utakuwa wewe ni muuaji wapi?
motoni,
Lakini wale walioamini wako wapi? Hiyo ndio kauli ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
peponi.
Kwa hivyo hapa katika dunia hakuna kuokoka. Kuokoka ni siku ya Kiyama. Hebu Inasemaje?
26:18 Isaya.
Mungu anafunika hiyo chapter.
Inasema tumekuwa na mimba,
Anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema watu wamekuwa na mimba, watu wamekuwa na uchungu,
tumekuwa na utungu, tumekuwa kana kwamba
tunakuwa kana kwamba tumezaa nini?
tumezaa upepo, upepo.
Endelea.
Hatukufanya wokovu wote duniani,
Kwa hivyo Mungu anasema hakuna nini dunia?
hakuna wokovu duniani, hakuna wokovu duniani.
Hakuna nini dunia? Sasa mtu mwenye anasema yeye ameokoka atatuambia hiyo wokovu alipata wapi?
Hatari.
Hatari. Kwa hivyo wokovu hakuna duniani. Hebu tuangalie kama kuna wokovu duniani, ni nini ambayo kiko hapa duniani? Tuulize ni nini? Wokovu hakuna. Na kama wokovu hakuna, sasa tutakuwa na nini katika dunia hii? Mwalimu, 18:1 kitabu cha Mathayo.
18:1 Mathayo Mtakatifu.
Na ikiwa uko na swali, ndugu yangu uko na swali,
Hapa ndio tunajibu kila kitu.
ikiwa uko na swali basi unaweza ukaandika ulete, unaweza ukakuja wewe mwenyewe, au unaweza ukafika wewe mwenyewe uulize swali. Mwalimu, 18:1 inasemaje?
Saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu akisema,
Kuna wakati wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakisema nini?
ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Ni nani ambaye ana nini?
Aliye mfalme, aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja,
Yesu akafanya nini?
akaita mtoto mmoja,
Baada ya kuita mtoto mmoja akafanya nini?
akamweka katikati yao,
Akamweka katikati yao, akasema nini?
akasema, amini nawaambia,
Amini, amini, mimi Yesu nawaambia,
msipoongoka na kuwa kama vitoto, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
msipofanya nini? Kwa hivyo hapa dunia kuna nini?
Kuna kuongoka, kuongoka mwalimu.
Kuongoka, kuna kuongoka. Sasa kuna utofauti kati ya kuokoka na kuongoka. Kuokoka hakuna hapa duniani, lakini hebu tuangalie, Yesu anasema mpaka watu waongoke wawe kama watoto wadogo, ndio watafanya nini? Wataingia katika ufalme wa mbinguni. Hebu mwalimu, nitafutie Qur'ani.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani sura ya 39 aya yake ya 53 nasemaje?
39:53. Inasema kama ilivyoandikwa, 39:53.
Inasemaje?
Inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi mwalimu wangu, sema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu,
msikate tamaa na rehema ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Bila shaka Mwenyezi Mungu
Bila shaka Mwenyezi Mungu
husamehe dhambi zote.
Mwenyezi Mungu anafanya nini?
Anasamehe dhambi zote.
Kwa hivyo mwenye msamaha wa dhambi ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Malizia.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe,
Mwenyezi Mungu ni mwenye mwingi wa kufanya nini?
wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasamehe watu wa dhambi, na vile vile Mwenyezi Mungu ni mwingi wa nini?
Wa kusamehe, wa kurehemu.
Mwingi wa kurehemu. Kwa hivyo ili tusamehewe madhambi inafaa tufanye nini?
Tumuombe Mwenyezi
Tumuombe Mwenyezi Mungu. Na katika hali ya kumuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kufanya nini mwalimu? 3:19 Matendo ya Mitume
3:19 kitabu ni cha Matendo ya Mitume Inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu, 19 Kitabu ni cha Matendo.
Inasemaje?
Inasema,
Inasemaje mwalimu?
Wacha nifike pale. Inasema hivi, tubuni, Tubuni basi.
Tufanye nini? Kwa hivyo watu wakiwa wako na dhambi ili wasamehe, inafaa wafanye nini?
Tubuni basi, Mrejeeni ili dhambi zenu zifutwe,
Inafaa watubu. Tufanye nini?
Ili dhambi zenu zifutwe, Zipate kuja nyakati za kukurudishwa kwa kuwako kwa Bwana, Kwake Bwana.
Ifutwe na nani? Naam.
Apate kumtuma Kristo Yesu niliyewekewa tangu zamani.
Tulia. Kwa hivyo pale wanasema kwamba watu wafanye nini? Watubu. Na katika hali ya kutubu watu wamrejee nani?
Mwenyezi Mungu.
Ukirejea kwa Mwenyezi Mungu baada ya kutubu, Mwenyezi Mungu anafanyaje?
Anakusamehe dhambi zako,
Anakufutia dhambi zako. Na ukifutiwa dhambi, kuna uwezekano wa kuingia wapi?
Kupata rehema za Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu na kuingia wapi?
Peponi.
Kuingia peponi. Hebu Isaya 55:7 inasemaje?
55:7 kitabu cha Isaya.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje bwana?
Wacha nifike pale 55:7 wa kitabu cha Isaya Inasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake,
Inasemaje? Mtu mbaya anafanya nini?
aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana,
Kwa hivyo mtu mbaya afanye nini?
amrudie Bwana, naye atamrehemu, atamrehemu,
Amrudie Bwana, Mungu atafanya nini? Ukitubu na kumrejea Mwenyezi Mungu, Mungu atakufanya nini?
atakurehemu,
Mungu atakurehemu. Na Mungu akikurehemu unaingia wapi?
Peponi, peponi,
Unaingia unaingia peponi. Hebu nisomee sura ya 20. 20 aya yake 82 inasemaje?
Aya 20:80 inasema,
82 inasemaje?
Aya 82:20 aya yake Aya 20:82 inasema, kwa hakika mimi ni mwenye kusamehe.
Inasemaje? Naam, Kwa hiyo Mungu anaendelea kusema kwamba hakika yeye ni mwenye kufanya nini?
Hakika mimi ni mwenye kusamehe sana kwa anayetubia, anayetubia na kuamini na kutenda mema,
Kwa anayefanya nini? Kwa hivyo ukitubia na kuamini na kutenda mema, Mwenyezi Mungu anafanya nini?
anakusamehe.
Kwa hivyo hapa katika dunia kuna kuongoka. Kuongoka maana yake ni
Kubadilika,
kubadilika. Unabadilika, unatoka katika njia zako mbaya unakuja katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia. Sawa mwalimu?
Kweli kabisa.
Sasa pale katika Danieli tulipata ya kwamba kuna watu ambao wameandikwa katika kitabu kile. Hao watu ndio watarithi ufalme wa mbinguni ama wataingia katika paradiso.
Wa mbinguni, Paradiso.
Sasa hebu tuangalie ni watu gani ambao wameandikwa kwa kitabu kile, na ni kitabu kipi ambao kinaitwa kile mwalimu? Nenda katika Qur'ani sura ya 43 aya yake ya 68 mwalimu.
Inasema baada a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Inasema, enyi waja wangu walio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Haiseme, enyi waja wangu walio wazuri tena, siku ya Kiyama kuna watu ambao ni wazuri ambao hawatakuwa na hofu siku hiyo, wala kuna watu ambao hawatahuzunika siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama.
siku hiyo, wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu,
Waja wa Mwenyezi Mungu ambao waliamini haya maneno ambayo tunasema hapa leo kambaji ya Mwenyezi Mungu,
na walikuwa Waislamu kamili, Waislamu kamili,
walikuwa watu gani? Watu Waislamu hivi hivi,
Waislamu kamili.
wanawaahidi nini?
Ingieni bustanini,
Hivyo Mwenyezi Mungu anasema
ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mkaruzikiwe humo.
Endelea mwalimu.
Inasema ingieni.
Anza andiko mwalimu. Mungu anasemaje?
Inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, enyi waja wangu,
Naam. Mwenyezi Mungu anasema enyi waja wangu,
enyi waja wangu mlio wazuri,
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo ya Kiyama, wala hamtahuzunika siku hiyo ya Kiyama.
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala Hamtahuzunika, Waja wangu,
Mwenyezi Mungu anasema waja wangu
ambao waliziamini aya zetu,
ambao waliziamini maneno ya Mwenyezi Mungu
na walikuwa Waislamu kamili
na walikuwa Waislamu Mwenyezi Mungu anasemaje?
kamili. Ingieni bustanini, peponi, nyinyi na wake zenu mkafurahishwa humo, Humo.
Wakafurahishwa nini? Kwa hivyo wale ambao wameandikwa katika kitabu kile ni wale Waislamu ambao wameamini Mwenyezi Mungu kweli kweli, pamoja na wake zao, wataingizwa wapi?
Kweli kweli, wake zao Peponi, humo.
Maliza, waruzukuwe Hebu malizia andiko.
Inamaliza inasema inamaliza inasema hivi, watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu,
Na watakuwa wanapitishiwa nini maneno?
Sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu,
Sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu,
na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda,
yaani vile ambavyo itapitishwa mbele yako na yale ambayo nafsi yako zinavipenda,
na macho yanavifurahia,
na vile vile macho pia yanafurahia yale yatakayokuwa yanapitishwa mbele yenu,
na nyinyi mtakaa humo milele milele.
na nyinyi mtakaa humo milele
Na hii ni bustani, pepo mlioridhishiwa kwa hayo
na hii ni bustani, ni pepo ambayo Mwenyezi Mungu ameturidhishia kwa hayo
mliokuwa mkiyafanya,
tulikuwa tukiyafanya nini? Tukiyafanya hapa duniani.
Mazuri.
Kwa hiyo hapa duniani hakuna kuokoka. Hapa duniani kuna nini? Kuna kuongoka. Kuongoka maana yake ni kubadilika. Unaacha mienendo zako mbovu, unapata mienendo sahihi za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio malipo ambayo utapata siku ya Kiyama. Na ikiwa utakuwa unaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, basi jua ya kwamba wewe siku ya Kiyama utaingia katika jikoni, na sio jikoni kuota moto, bali ni kuchomeka. Kwa hivyo mtu yeyote ambayo anayo swali lolote kuhusu hili somo la leo au jambo lolote, swali lolote, unaruhusiwa kufanya nini? Kuuliza. Wantiere puonj momakore kod din. Din mar joote ne en din mane? Joote ne en din mane? Wayudo ka Muma kod Quran onyisowa ni joote duto te din gi ne en din Islam. Islam tiende ni en kwe au bolruok. Yorno ne en yor bolruok. Jonabi duto te kochakore kuom Adam, bobiro Musa, Noa, Ibrahim, Yesu, Muhammad, jogi ne kod din achiel mane iluongo ni Islam, din mar kwe. Bang' mano wawuoyo kuom warruok. Warruok ni e piny ka. Wayudo ni warruok onge e piny ka. Ma ng'ato ka nyisi ni omera owinjore owari, ng'ano riambo. Onge warruok e piny ka. Warruok okete oiki. Oik ne jok ma otimo gik makare. Chieng' giko. Chieng' giko bang' kosechier dhano, dhano koro dhi e bura, dhano koro dhi e kwan. Ng'ano ero ma orwak e paradiso, ng'ano biro bedo ni owarre. Ng'ani biro bedo ni owarre. Owarre kowuok kuom ang'o? Kowuok kuom mach mok tho. To owarre ma nyaka chieng'. Owarre ma nyaka chieng'. Piny ka gima nitiere en lokruok. Lokruok ema nitiere piny ka. Kapo ni timbeni ok ni kare, yori ok odhi kare, ing'ama jajuok, ing'ama janek, ing'ama Sawa. Aya, safi kabisa. Haya, ma e gima wapuonjo warruok onge piny. Gima nitie piny ka en lokruok. Lokruok ema nitie piny ka. Naam, Ustadh Kasim unahitajika hapa. Som gi dholuo, ng'i muma mar dholuo. Som muma mar dholuo. Muma. Som gi dholuo. Dwar ane muma mar dholuo.
En kanyo Muma mar Dholuo.
Hosea 9:7.
Hosea 9:7. Hosea 9:7.
7. Som ane gi dholuo.
Muma mar Dholuo Hosea 9:7.
9:7. Adwaro ni som mos mos dhano mondo owinj.
Ndalo mag bura
Ndalo mag bura
osehebegi. Ndalo mag bura osechopo.
Ndalo mag bura osechopo.
Ndalo mag chudo osebiro.
Kendo ndalo mag chudo osetimore nade?
Osebiro. Israel nong'e kamano.
Israel Israel nong'e kamano.
Janabi en jafuwo.
Ng'at ma janabi en ng'ama fuwo.
Janabi en jafuwo. Ng'at man gi roho en janeko.
Mano mayanjo wadwa. Muma mano mumlemo.
We wanuo Ustaz. Ndalo mag bura osechopo. Ndalo mag chudo osebiro. Israel nong'e kamano. Janabi en jafuwo. Ng'at man gi roho en janeko.
Ok an jowadwa.
Wanuo kendo. Ndalo mag bura osechopo.
An ok ayany ji.
Ndalo mag chudo osebiro. Israel nong'e kamano. Janabi en jafuwo.
Ng'ama janabi ne nyalo fuwo?
En jafuwo. Ng'at ma janeko.
Wasom gino maber.
Janabi en jafuwo. Ng'at man gi roho.
Ng'at man gang'o?
Ng'at man gi roho. Ng'at man gi roho. Ng'at man gi roho en janeko.
En ang'o?
En janeko.
En ang'o?
En janeko.
Wacho ni an ayanyo ji.
Gi kar kanye?
An ok ayany ji. Koro idhi tigolo andike.
En buk mar Hosea.
Hosea 9 7.
9 7.
Hosea
9:7.
Wacho ni Wacho ni ng'ama nigi roho.
Muma maler mar Dholuo. Ng'at man gi roho janeko.
Ng'ama nigi roho Ok an.
Janeko. Janabi ofuwo.
Janabi ofuwo.
Ma Muma maler mar Dholuo ng'ato nyalo biro somo.
Ok an. Mano ok en wechena.
Onge wach ni kanyo kata achiel. Muma iye ka ng'at manyalo biro somo biro somo. Hosea.
Soma ne ngeche. Soma ne ngeche 35.
Ngeche 35. Ngeche ni.
Methali.
Ngeche Methali 35.
35.
Methali en bang' mane?
Ngeche nitiere e kind Zaburi chien ka. Ngeche.
Utu Zaburi asenwang'e.
Isenwang'e.
Aya, ngeche adi?
35 wacho nang'o?
35 ngeche wacho kama. Buk mar ngeche mondik gi Solomon 35 wacho kama. Weche duto mag Nyasaye
Weche duto Weche duto mag Nyasaye Gin maler.
bedo maler. Maler.
Ok wechena.
Ok weche Nyasaye.
Weche duto mag Nyasaye bedo Dhi nyime.
Bedo maler. Weche duto mag Nyasaye bedo maler. Kik imed wach.
Kik atim ang'o?
Kik imed wach.
Omiyo Muma kowacho ni ng'ama nigi roho janeko kik atim ang'o?
Kik imed, kik igol.
Endelea.
Kik imed wach moko kuom wechene.
Kik amed weche moko kuom mag Nyasaye.
Kuom mag Nyasaye. Ni kik okweri Mit oyudi ni ijamiriambo.
Kik okwera. An ok adwa bedo jamiriambo bwana.
En kare.
Ok adwa bedo jamiriambo. Koro an kineno ni an ayenyo, ng'i bug Hosea igol oko. Gol kanyo oko.
Oruch patno.
To koruche mara to biro dong', mano e gima rach. Nikech koruche mumbe, to muma mane go to biro dong'.
Kuma mani Uganda biro do.
Biro
Mani Zimbabwe biro do.
Biro.
Koro gima dong'o ni ng'ama wacho ni nigi roho en ang'o?
En janeko.
Ok an.
Ok wachni.
Ok an.
Muma maler mar Luo ondik kama.
Ok an.
Ng'ato nyalo biro somo kapo ni en wariambo.
Ok an.
Muma maler. Kendo ondik toke ni Muma maler.
Oh, Sabkati, tafadhali, sijui utasherehesha nini juu pale wamama wanafurahishwa, wana mvuto sana na darasa yako au mafundisho yako. Naam.
Asante mwalimu. Nafikiria mwalimu ambaye amekuwa hapa amezungumza mambo mazuri sana, na ni mambo ambayo mwanadamu ana.